Malisa. Juhudi za madaktari wa hospitali ya rufaa ya Bugando kuokoa maisha ya Esther Jonas aliyejeruhiwa vibaya katika tukio la kutekwa na kuuawa kwa mtoto Yohana Bahati aliyekuwa mlemavu wa ngozi katika kijiji cha Ilemela wilayani Chato mkoani Geita zinaleta matumaini kufuatia kuimarika kwa hali ya mama huyo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Innocent Alois.
Azam TV inafika katika hospitali ya rufaa Bugando wodi namba E903 alipolazwa Esther Jonas, ambapo muuguzi msaidizi wa kitengo cha dharura Agneta Mtatembwa anasema licha ya hali ya majeruhi kuendelea vizuri, bado madaktari wanaendelea na uchunguzi katika maeneo aliyoumia baada ya kukatwa na panga, hasa katika mfupa wa taya la juu, jicho la kulia na mfupa wa pua.
Kwa hiyo wamemfanyia upasuaji, wamemwekea mpira ndani ya pua kwa ajili iweze kusaidia uvimbe upungue, upumuaji wake uendelee vizuri. Kwa sasa kwa kweli tunashukuru Mungu, anaendelea vizuri sana, tofauti na jana. Leo tunaona angalau anasimama, anaweza kumeza uji.
Akiongea kwa tabu kwa lugha ya Kisukuma, majeruhi Esther Jonas anasema bado anajisikia maumivu makali kwenye pua na jicho lake la kulia.
Yeye bado anajisikia maumivu kwenye jicho na kwenye pua. Kwa hiyo bado anajisikia maumivu sana. Kwa hiyo ndo anashindwa hata kuongea kwa ufasaha zaidi.
Aidha, kamera ya Azam TV imeshuhudia makundi mbalimbali ya kijamii wakiwepo wasanii maarufu wa maigizo nchini King Majuto, JB Singo Mtambalike na wengineo wakijitokeza katika hospitali ya rufaa Bugando kutoa pole kwa Esther Jonas.
Sisi tumeguswa kwa kiasi kikubwa sana na naamini Watanzania wengi wameguswa kwa kiasi kikubwa sana. Tutatumia nguvu yetu, maarifa yetu, akili yetu kuhakikisha kwamba tunaweza kulikemea kwa kutumia nguvu zetu. Ina maana kuelimisha jamii kwamba kuna njia nyingi za kupata utajiri, hasa ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma.
Lakini sasa uchaguzi umeanza, shughuli imeanza upya. Hebu serikali ikae ichunguze ni kina nani hao. Bunge likae lizungumzie hii, weke na sheria, weke mikakati. Hebu mikubwa mikubwa na adhabu kali zitolewe, sio za kufunga miaka 30 au 40.
Mimi nimefurahi sana kutoa Tanzania wenzangu kuja kumwona mtoto wangu. Nafikiri naomba msaada mkuu tusaidie katika serikali. Sasa hivi huyu binti ameacha, kuna watoto wawili wa albino wako nyumbani, mmoja ninaye nyumbani kwangu naishi naye, anaitwa Shija Bahati. Naomba nisaidiwe, huyo mtoto bora atolewe mazingira kama hayo. Sisi tunaishi kijijini, hatuna msaada wote ule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha walemavu wa ngozi mkoa wa Mwanza Alfred Kapole amemwomba Rais Jakaya Kikwete kutekeleza adhabu ya kifo kwa watu waliohukumiwa kwa makosa ya mauaji ya watu wenye albinism sanjari na kutafuta sehemu salama ya hifadhi kwa walemavu wa ngozi.
Kwa hiyo tunaomba hukumu iweze kutoka ya kunyongwa kutolewa, lakini vile vile kwamba kama Tanzania imeshindwa na jamii imeshindwa, basi waweze kutafutia nchi nyingine ya hifadhi ili tuweze kuishi katika hali nzuri na kwa imani zaidi katika nchi hiyo.
Innocent Alois, Azam TV Mwanza.